Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuweka wazi juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba sababu ambayo imemfanya yeye kumrudisha mwanadada Aaliyah hapo Wasafi. Na ikumbuke kwamba hivi sasa bana kwa mitandao ya kijamii kumekuwa na vuta nikuvute baina ya mwanadada Zuchu pamoja na mwanadada Aaliyah. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuelezwa kwamba wawili hawa bana wamekuwa wakileta hizi vuta nikuvute kwa sababu wamekuwa wakimgombania bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mwanadada Aaliyah kipindi fulani hivi alikuwa akitoa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua kumbebea ujauzito bwana mkubwa huyu, lakini ilifikia hatua baada ya kuona Diamond mambo mengi, mwanadada Aaliyah aliutoa ujauzito na maneno kuenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond alimpangia nyumba gharama mwanadada Aaliyah, na mambo alikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini at the same time tuliona bwana mkubwa Diamond naye pia amekuwa akitoa kimahusiano na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba tokea Zuchu aje pale Wasafi, kiukweli kulikuwa na migogoro mingi sana baina ya Diamond na mwanadada Aaliyah, mpaka kufikia hatua sasa Aaliyah akaona kwamba isiwe makubwa, Aaliyah akaamua kusign out hapo Wasafi na kuendelea kufanya maisha yake. Lakini kwa upande wa mwanadada Zuchu aliendelea kuwa na bwana mkubwa Diamond mpaka hivi sasa, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, na ni jambo ambalo sio la kuficha bana, kila mtu amekuwa akielewa kwa maana kwamba hivi sasa ukiuliza mwanadada Zuchu boyfriend wake ni nani, lazima utamtaja Diamond. Lakini pia kwa upande wa Diamond ukizungumzia kwamba girlfriend wake lazima utamtaja mwanadada Zuchu, ni kitu ambacho kiko bayana, kila mtu amekuwa akikielewa. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni taarifa ambazo zilienea wiki ya juzi, kwa maana kwamba baada ya mwanadada Aaliyah bana kurejea Wasafi, watu wengi walitaka kuelewa kwamba kwa nini Aaliyah alirejea Wasafi, kwa sababu tumeona sio kawaida kwa mwanadada kama Aaliyah bana ambaye kiukweli ana umahiri katika zima la kutangaza, na tokea aondoke Wasafi hatukuwahi kusikia Aaliyah akifanya kazi kwenye media yoyote. Huenda kwa labda aliamua tu kupisha labda hizi vuta nikuvute ziishi kwa mitandao ya kijamii alafu baadaye arudi hapo Wasafi. Ni jambo ambalo kiukweli limewashangaza watu wengi sana mpaka kufikia hatua kuhisi kwamba huenda kwa labda mwanadada Aaliyah bana amerudi Wasafi, lengo na nia bana, kuna watu ambao wamekuwa wakimtumia mwanadada Aaliyah kutaka kuvunja mahusiano ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, na mtu ambaye ameshutumiwa juu ya hayo ni mama yake na Diamond. Watu wengi wamekuwa wakimzungumzia sana mama yake na Diamond kwa sababu kulikuwa kuna interview ambayo amekuwa ikisambaa kupitia jamii kuonekana kwamba mama yake na Diamond alizungumza kupitia kwenye hiyo interview kusema kwamba tokea mwanadada Aaliyah aondoke Wasafi kiukweli amekuwa hana amani, kusema kwamba watangazaji wengi ambao wamekuwa akija pale Wasafi wamekuwa ni wa kawaida sana na umahiri wao wa kufanya kazi ni tofauti na mwanadada Aaliyah. Sasa baada ya kuzungumza haya, watu wengi walisema kwamba huenda kwa labda mama yake na Diamond alikuwa akitengeneza mazingira ya kumtaka Diamond atoke kimahusiano na mwanadada Aaliyah, kwa kama kipindi kile zile taarifa ambazo zilikuwa zinaenea baina ya Diamond na Aaliyah, huenda kwa labda mama yake na Diamond amekuwa akizifurahia kwa sababu mama yake na Diamond bwana ni miongoni mwa mama ambao amekuwa wakimpangia sana mtoto wake Diamond bwana katika zima la wanawake wa kuwa nao bwana. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi walikuwa wakizungumza kusema kwamba ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha mwanadada Aaliyah bwana kurejea hapo Wasafi kwa sababu ya kutaka kuvunja mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu ambayo mama yake na Diamond amekuwa akiyapinga kwa muda mrefu sana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki walizungumza mambo mengi kusema kwamba wamekuwa tu wakimsingizia mama yake na Diamond. Swala la mahusiano ya Diamond na wapenzi wake ni swala lake yeye personal, wala mamake na Diamond hahusiki hapa, ila tu kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kukiripoti taarifa ambazo kama vile zikimzushia hivi mamake na Diamond kuhusika katika mapenzi ya bwana mkubwa Diamond na wanawake ambao anatoka nao, lakini ukweli ni kwamba mamake na Diamond hahusiki kwa chochote juu ya mahusiano ya Diamond na hao wanawake ambao amekuwa akitoka nao. Sasa swali lilikuja kwamba kwa nini Aaliyah alirudi tena Wasafi, ndilo ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi, lakini jibu limekuja kwamba Aaliyah amerudi Wasafi lengo na nia kutengeneza mazingira ya kutaka kurudiana na Diamond, labda ni swali ambalo limekuwa likiulizwa na baadhi ya watu. Lakini siku ya jana yeye mwenyewe mwanadada Aaliyah aliweka wazi kwa jibu hao ambao amekuwa akijiuliza kuhusiana na yeye kurejea hapo Wasafi. Amesema kwamba amerudi Wasafi lengo la nia kufanya kazi, lakini Wasafi ni sehemu ambayo imemtambulisha kwa maana kwamba watu wote Tanzania wamemfahamu Aaliyah kama mtangazaji bora kwa ajili ya Wasafi, kwa maana kwamba alikuwa akifanya kazi Wasafi kwenye kipindi cha Refresh. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilimfanya yeye kurejea hapo Wasafi, na alisema kwamba alikuwa na deni la kulipa hapo Wasafi na ndio maana ameamua kuendelea kuwa hapo Wasafi, na ndio maana tokea aondoke Wasafi hakuwahi kufanya kazi kwenye media yoyote. Kwa hiyo hiyo inaonekana kwamba ni jibu ambalo amewajibu na kusema kwamba Diamond ni bosi wake na wala hakuwahi kutoka naye kimahusiano. Ni kitu ambacho kiukweli bado kiliendelea kuleta taharuki sana. Sasa alipoulizwa kuhusiana na yeye na Zuchu kwa nini wamekuwa anavuta ni kuvute kwa mitandao ya kijamii, kitu ambacho alikijibu Aaliyah ni kwamba hajui sababu ambayo inafanya watu kumzungumzia yeye ana mgogoro na mwanadada Zuchu, lakini ukweli ni kwamba hakuwahi kuwa karibu na mwanadada Zuchu na wala hakuwahi kujihusisha chochote na Zuchu. Sasa anashangaa haya yanatokea wapi? Lakini kwa upande wa Zuchu naye pia siku ya jana alizungumza kusema kwamba Hakuwahi kugombana na Aaliyah na wala hakuwahi kuwa na mgogoro wowote na Aaliyah, kwa sababu haoni sababu ya yeye kugombana na Aaliyah. Wana urafiki na Aaliyah na wanaongea tu vizuri, lakini Aaliyah alikanusha kusema kwamba hakuwahi kufanya mawasiliano yoyote na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikiwachanganya watu wengi mpaka kufikia hatua kusema kwamba huenda kwa labda hizi ni trending tu ambazo wamekuwa wakizitengeneza bwana, kwa sababu Wasafi bwana amekuwa wabunifu sana katika zima la kuandaa maudhui ambayo amekuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akiyafuatilia. Ndio maana wameamua sasa kuleta beef kati ya Zuchu na mwanadada Aaliyah ili watu waendelee kuwazungumzia hapo Wasafi, kwa sababu Diamond amekaribia kuachia ngoma yake ijulikana kwa jina la Komasava, kwa maana kwamba video hivi sasa ipo audio tu ambayo imekuwa ikitrend sana. Kwa hiyo huenda labda amekuwa akitengeneza mazingira ya kutafuta hizi trending ili aweze kuachia hii video yake ya Komasava ili iweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeendelea kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mijadala hii bana, Diamond amekuja kuikata baada ya baadhi ya mashabiki kutaka Diamond azungumze chochote juu ya hili, kwa sababu kwenye comment ambazo amekuwa akicomment huko Instagram imeonekana kwamba mashabiki wakizungumza kusema kwamba wanamtaka Diamond azungumze lolote juu ya hili, kwa maana kwamba kuna ukweli wote hapa katikati, kwa maana kwamba alisha kutoka na mwanadada Aaliyah kimahusiano. Kwa nini amekuwa akimzungumzia sana? Sasa Diamond bana, siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa kwake yeye mwenyewe upande wa Insta story alizungumza kusema kwamba sababu ambayo imemfanya kumrejesha mwanadada Aaliyah pale Wasafi sio nyingine ni kwamba Aaliyah ni mahiri wa ufanyaji wa kazi, kwa maana kwamba Diamond yeye amekuwa akipenda sana wafanyakazi mahiri kwenye media yake, na kusema kwamba katika watu ambao yeye amekuwa akiwakubali ni mwanadada Aaliyah, kwa maana kwamba alikuwa akifanya kazi sana pale Wasafi, ni mchapakazi bora, ndio maana imekuwa rahisi yeye kumrudisha Aaliyah pale Wasafi. Hiyo ni sababu ambayo imemfanya Diamond kumrudisha Aaliyah Wasafi. Lakini kwa suala zima la mahusiano, hakuwahi kutoka kimahusiano na Aaliyah, ameweka wazi. Lakini pia amezungumza kusema kwamba sio Aaliyah tu, kuna baadhi ya watangazaji ambao waliondoka pale Wasafi na wakarudi, ikiwemo mwanamkuu Maulid Kitenge alisha kufanya kazi Wasafi na kuondoka kwenda EFM, lakini tukamwona Maulid Kitenge akarudi. Kwa hiyo Diamond ameweka wazi kusema kwamba yeye bana kuwarudisha wafanyakazi wake kwa sababu ya umahiri wa ufanyaji wa kazi, ndicho ambacho amezungumza. Lakini kwa Aaliyah kurudi pale Wasafi kusema kwamba ni mahusiano na yeye ni ngumu sana kutoka kimahusiano na Aaliyah, na kusema kwamba yeye na Zuchu ni mtu na mpenzi wake na wala hakutokuwa na mtu ambaye ataweza kuachanisha Zuchu na Diamond. Ni kauli ambayo amezungumza Diamond kuweka wazi na kukata mzizi wa fitina juu ya hawa ambao amekuwa akimzungumzia kila siku kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Aaliyah na mwanadada Zuchu kwa hizo vuta nikuvuta. Nadhani kwamba hiki ambacho tumekizungumza bwana mkubwa Diamond kuweka wazi juu ya hili ambalo limekuwa likitrend kusema kwamba Aaliyah amerudi Wasafi, lengo na nia kuja kufanya kazi na wala sio swala la mapenzi. Tunakubaliana na kauli ambayo amezungumza Diamond. Unaweza ka drop ya comment hapo chini kama unakubaliana na hii kauli. Ukidrop your comment hapo chini video. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.